بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم ما أصبح بنا من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك، فلك الحمد ولك الشكر. قال رحمه الله: باب النهي عن البخل والشح. Ni mlango wa 61 min hadha alkitab رياض الصالحين من كلام سيد المرسلين. Mlango unaozungumzia makatazo juu ya ubakhili na uchoyo. Babu nahi anil bukhli washuh. Albukhlu washuhu ni mtu na ndugu yake, japo ashuhu ni ubakhili uliopitiliza zaidi. Qala Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen alayhi rahmatullahi ta'ala, albukhlu huwa man'u ma yajibu wa ma yanbaghi badhluhu. Ubakhili ni kuzuia kile ambacho umeelekezwa kukitoa, huu ni ubakhili. Qala washuhu, ama huu uchoyo, kama hicho Kiswahili kitakuwa cha sawa, huwa tamau fima laysa indahu, ni ile mtu kuzuia alichonacho, lakini pia kutamani kilichopo kwa mwingine. Qala wa huwa ashaddu min albukhli, na huu uchoyo ashuhu ni mbaya zaidi kuliko ubakhili. Limadha? Qala lianna ash-shahiha yatma'u fima 'inda an-nas wa yamna'u ma 'indahu, kwa sababu mchoyo au shahih yale yanayomilikiwa na watu anayatamani na kile alichonacho anazuia. Walbakhilu yamna'u ma 'indahu mimma awjaba Allahu alayhi min zakatin wa nafaqat wa mimma yanbaghi badluhu fima taqtadihi almuru'a. Lakini bakhili yeye anazuia tu kile alichonacho, hakitoi katika njia alizoelekezwa na Allah azza wa jalla. Qala rahimahullah, wa kilahuma, lakini yote haya mawili albukhlu washuhu, uchoyo na ubakhili, khuluqani dhamiman, ni tabia mbili ambazo zote ni mbaya. Allah azza wa jalla ameukataza ubakhili, kadhalika amekataza uchoyo. Na maneno ya wanachuoni yamekhtalifiana katika kueleza nini ashuhu hasa hasa kuliko kuelezea nini ubakhili, lakini iwe itakavyokuwa, ubakhili ni ubakhili na uchoyo ni ubakhili uliopitiliza. Wallahu a'lam. Babu nahi anil bukhli washuhi, mlango unaozungumzia makatazo ya ubakhili na uchoyo. Qala Allahu ta'ala, wa amma man bakhila wastaghna wakadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lil'usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Wa qala ta'ala, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun. Ni aya ambazo Shekhe amezitanguliza mwanzo wa mlango huu. Aya za kwanza zipo katika Suratul Layl kuanzia aya 8 mpaka aya ya 11. Wa hiya qaulu Allahi ta'ala, wa amma man bakhila wastaghna, ama yule atakayefanya ubakhili na akatosheka. Istaghna bidunya anil akhirah, akatosheka na dunia akaacha kuitafuta akhirah. Istaghna, ametosheka akaacha kuzitafuta radhi za Allah azza wa jalla. Wastaghna anil matlub, akatosheka kufanya yale ambayo alitakiwa ayafanye kwa ajili ya maandalizi ya siku ya Kiyama. Ni bakhili, akajiona anajitosheleza kwa kile alichonacho. Wa amma man bakhila wastaghna, ama yule anayefanya ubakhili na akajitosheleza kwa maana hiyo. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha malipo ya siku ya Kiyama. Wakadhaba biljazai biddari alakhirah, qalu walhusna hiya aljanna, na akaikadhibisha pepo, akakadhibisha malipo ya siku ya Kiyama. Ni kama vile ameikadhibisha siku ya mwisho kabisa, kwamba hakuna kiyama, mimi na hela zangu na hela zangu na mimi niachieni nifanye nitakavyo. Mtu huyu fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi kuyafanya maovu, Tutamfanyia wepesi katika njia ya shari. Al-usra al-a'malu sayyi'a al-mujiba lin-nar. Neno usra maana yake ni yale matendo maovu yanayopelekea mtu kuingia motoni. Kwa nini Allah anasema hivi? Kwa sababu huyu tayari ameelekea kwenye maovu, ametosheka na mali yake, hataki kufanya maandalizi ya akhira, maasi ndiyo maisha yake. Kwa hiyo Allah atamfanyia wepesi huko huko alikoelekea. Na ndivyo ulivyo utaratibu wa Allah azza wa jalla, i'malu fakullun muyassarun lima khuliqa lah, fanyeni, kila mmoja atafanyiwa wepesi kwa kile alichoumbwa kwa ajili yake. Yaqulu Allahu azza wa jalla, waman yushaqiqi ar-rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi' ghayra sabili al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira. Kwa hiyo atakayemkataa mtume akafuata njia isiyokuwa ya waumini, tunamuelekeza alikoelekea. Ameelekea katika ubaya, tunamsukumia huko huko. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na wala haitamfaa mali yake atakapoangamia, yani idha mat wa huwa fi jahannam. Atakapoangamia hapa duniani alikuwa anajigamba, ana mali, anajiweza, anajimudu, hahitaji kheri wala taa. Kwa hiyo atakapokufa na akafufuliwa siku ya kiyama kwa ajili ya malipo, mali yake haitamnufaisha hata kiona cha mtema kuni fi dhalika alwaqt. Na huyu ataingia katika wale watakaosema ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, nilikuwa na mali lakini leo mali haina kazi. Na siku ya kiyama, yani mali iliyotumika kizembe hapa haina manufaa, na hata ukiwa nayo mali kama mali haina manufaa. Manufaa ya mali siku ya kiyama yanatengenezwa hapa duniani. Kwa hiyo aya hizi zinakemea ubakhili na kwamba ubakhili mwisho wake mbaya. Waqala ta'ala, waman yuqa shuhha nafsihi faulaika humul muflihun, na yule atakayeokolewa na uchoyo wa nafsi yake, yani man salima min alhirs alshadid alladhi yahmiluhu ala irtikabi almaharim, yule atakayeokolewa na ile pupa na ule uroho wa kuitafuta dunia mpaka kumpelekea kufanya mambo ya haramu ili mradi tu aipate dunia. Waman yuqa shuhha nafsihi, atakayeokolewa na hilo uchoyo na ubakhili wa nafsi yake, akawa si shahih wala si bakhili, faulaika humul muflihun, basi watakaokuwa na sifa hiyo, watakaookolewa na huo uchoyo, hao ndio waliofaulu. Taban aya hii imekuja katika muktadha wa kuwaelezea watu wema, na katika sifa zao za kufaulu ni pamoja na kuokolewa na ubakhili. Aya hii kadhalika inaonya hasa masala mazima ya ubakhili na uchoyo. Ama la hadithu fataqaddamat jumlatun minha fi albab as-sabiq, ama hadithi zinazozungumzia ubaya wa uchoyo na ubakhili nyingi zimetangulia, lakini hapa Sheikh ameitaja hadithi moja peke yake. قال وعن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال اتقوا الظلم فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح فإن الشح أهلك من كان قبلكم حملهم على أن سفكوا دماءهم واستحلوا محارمهم. رواه مسلم. حديث يعني بكاء الإمام مسلم من حديث جابر ابن عبد الله رضي الله عنهما، كوى متومي عليه الصلاة والسلام amesema ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, sawaan unamdhulumu muislam au asiyekuwa muislam. Adh-dhulmu haramun bikulli hal, dhulma ni haramu kwa kila namna. Almuhim ni dhulma, na tafsiri ya haraka haraka ya dhulma ni kuchukua kile ambacho huna haki nacho. Lakini dhulma inawezekana mtu akafanya dhulma katika ibada kwa kumwabudu asiyekuwa Allah. Inawezekana mtu akafanya dhulma kwa kuitia nafsi yake katika maasiya. Lakini pia katika dhulma inayotujia haraka haraka akilini mwetu tunaposikia neno dhulma ni kumnyang'anya mwingine mali yake, ni kuitafuna mali ya mwingine bighairi haqi, ni kuichukua mali ya mwingine pasi na kufaa. Ittaqu dhulma, iogopeni dhulma, bimaana iacheni dhulma.
Fa inna dhulma, hakika dhulma, dhulumatun yawm alqiyama, itamweka mtu kwenye kiza siku ya Kiyama. Wattaqu shuha, kadhalika uogopeni uchoyo. Fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, hakika uchoyo uliwaangamiza wale waliokuwa kabla yenu. Hamalahum ala an safaku dimaahum wastahallu maharimahum, uchoyo na ubakhili waliokuwa nao uliwapelekea kuzimwaga damu zao na kuyahalalisha yale yaliyopewa heshima. Yani istahallu ma harrama Allahu alayhim hirsan ala almal, waliyahalalisha yale yaliyoharamishwa na Allah azza wa jalla kwa ajili ya pupa tu ya kutafuta mali. Vya halali yani vya haramu wakafanya kuwa ni halali ili wapate mali. Waliotutangulia walikuwa hivyo, na kuna mifano mingi. Yani mfano Mayahudi, Allah aliwaharamishia mafuta, wakawa wanayayusha, wanayauza, alafu wanakula zile hela. Wakiuliza wanasema sisi hatujala mafuta, lakini waliuza yale mafuta walioharamishiwa. Istahallu maharimahum. Kadhalika mfano mzuri ashabu sabti, wale waliokatazwa aidan min bani Israili, waliokatazwa kuvua siku ya Jumamosi, wakafanya hila, wakawa wanatega Ijumaa, wanakwenda kuchukua samaki Jumapili ili wapate fedha. Fastahallu maharim Allah. Kwa hiyo kuhalalisha yale yaliyoharamishwa na Allah ili mtu atengeneze mifereji na maslahi ya kidunia, hakika ni jambo lililoangamiza waliokuwa kabla yetu, na asili yake ni ile shuhu, ni ile hirsi ya mtu kuipata dunia bila ya kujali ataipata kwa namna gani. Ndio maana Allah amekemea hii shuhu kama alivyokemea ubakhili. Baadhi ya wanachuoni katika masahaba na wale waliokuja baada ya masahaba wameelezea uchoyo kwa namna nyingi, na wakataja baadhi ya sura ambazo zinabeba maana hiyo ya uchoyo. Anasema mfano Ibn Zaid alayhi rahmatullahi ta'ala, man lam ya'khudh shay'an nahahu Allahu anhu wa lam yamna' az-zakata al-mafruḍa faqad bari'a min shuhi an-nafs. Yeyote ambaye hajachukua kile ambacho Allah amemkataza, yani hajaitafuta riziki kwa namna aliyokatazwa, walam yamna az-zakata al-mafruḍa, na wala hajazuia ile zaka aliyowajibishwa kutoa, yani riziki yake kaitafuta kwa njia ya halali, na pale alipoelekezwa atoe akatoa, faqad bari'a min shuhi nafsi, huyo atakuwa ameepushwa na uchoyo wa nafsi. Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu yeye anasema shuhu nafsi, ubakhili wa nafsi au uchoyo wa nafsi, aklu mali nasi bil batil, ni kula mali za watu kwa njia ya batili, na ndicho alichokifanya waliotutangulia, istahallu maharimahum. Qala amma man'u al-insan min malihi fabukhlun wa huwa qabih, ama mtu kuizuia mali yake asiitoe, huu ni ubakhili, nao pia ni mbaya. Ibn Atiya alayhi rahmatullahi ta'ala anasema shuhu nafsi faqrun la yudhhibuhu ghina almal bal yaziduhu, uchoyo wa nafsi ni ufakiri ambao mtu awe na mali atakavyokuwa, ufakiri huo hauishi, bali mali inamzidishia huo uchoyo na ufakiri wa namna hiyo. Kwa hiyo ala kulli hal, Muislamu anatakiwa ayaangalie haya mambo kwa pande zote, anachokitafuta akitafute kwa njia ya halali, lakini kadhalika asikibakhilie, akitoe katika njia alizoelekezwa na Allah azza wa jalla kutoa. Mtakumbuka katika hadithi tulizozisoma kwenye mlango wa 60 ni hadithi ya Abu Kabsha Amru ibn Sa'd al-Anmari aliposema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wa uhadithukum hadithan fahfadhuhu innama ad-dunya li arba'ati nafarin 'abdun razaqahu Allahu malan wa 'ilma fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu fihi rahimah wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha biafdali almanazil. Tukaona kuwa mtu bora ni yule ambaye Allah amempa elimu na mali akawa anaitumia mali yake katika yale yenye kumridhisha Allah azza wa jalla sawia na elimu yake. Mlango wa 62, katika mlango huu wa 61 Sheikh ametaja Aya au hadithi moja pekee, na ndio hii tuliyoisherehesha. Mlango wa 62, qala babu al-ithari wal muwasat. Babu al-ithari wal muwasat. Al-ithar maana yake ni mtu kumtanguliza mwingine katika kheri ya kidunia kuliko kuitanguliza nafsi yake. Kwa hiyo tunaweza kusema al-ithar ni kupendeleana, mlango unaozungumzia kupendeleana kheri. Una kitu chako, una haki nacho, lakini unaona mwenzako ana shida, unampa yeye atumie. Na inawezekana wewe una shida zaidi, unahitaji zaidi, lakini katika kumpendea kheri nduguyo ukaona umpe yeye. Jambo hilo linaitwa al-ithar, kumpendelea kheri ndugu yako. Walmuwasat tunaweza kusema na kuliwazana. Babu al-ithar walmuwasat, mlango unaozungumzia kupendeleana na kuliwazana. Qala Allah ta'ala wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, wa qala ta'ala wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Ni aya mbili ambazo Sheikh amezitanguliza mwanzo wa mlango huu. Aya ya kwanza ipo katika suratul Hashr, al-aya at-tasi'a, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Aya hii inawazungumzia masahaba wa hum al-ansar, lakini ni sifa ambayo kila Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Wayuthiruna ala anfusihim, na wanawatanguliza wengine juu ya nafsi zao, wanawapendelea kheri wengine kuliko nafsi zao. Walau kana bihim khasasa, yani walau kanat bihim hajatun wa faqr, hata kama wao wana mahitajio, wana ufakiri, lakini wanawatanguliza wengine wenye haja. Hakika hii yani ni hatua kubwa katika roho nzuri, sababu kitu kama unakihitajia una haki ya kukitumia. Kama unakuwa na roho ya kumtanguliza mwenzako ambaye pia ana haja, hakika hiki ni kilele cha wema katika kuwapendelea wengine kheri. Kwa hiyo aya hii inahimiza alithar kwa kutueleza miongoni mwa sifa walizokuwa nazo masahaba wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni pamoja na sifa hii ya alithar, na tutakuja kuona hadithi zinazohimiza hilo na kutaja pia baadhi ya matukio zama za Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam yanayofasiri hili lililoelezwa na Allah azza wa jalla. Waqala ta'ala, na Allah vile vile anasema kuwazungumzia watu wa khairi, wayut'imuna at'ama, na wanalisha chakula, ala hubbihi, ala hubbihim lidhalika at'am, wayut'imuna at'ama wa hum yuhibbuna wayashtahunahu, wanalisha chakula, wanawalisha watu chakula ambacho na wao wanakipenda na huenda wanakihitajia, lakini wanahisi wengine wana haja pia kupata hicho chakula, wao wanasamehe, wanawapa wengine. Wayutimuna at'ama ala hubbihi, wanalisha chakula pamoja na kukipenda kwao hicho chakula. Miskinan, wanawalisha maskini, wa yatiman, na mayatima, wa asira, na mateka. Na fadhila ya kulisha chakula ni kubwa, na himizo katika Uislamu juu ya hilo pia ni kubwa, sawaan unayemlisha awe ni Muislamu au asiwe Muislamu, kama wanafanya hivyo kwa ajili ya Allah azza wa jalla na kuiogopa siku ya Kiyama, hakika itakuwa ni sababu ya kupata nusra ya Allah azza wa jalla. Yani kuna khairi zinaonekana ni za kawaida mno, lakini malipo yake ni makubwa mbele ya Allah azza wa jalla, ikiwemo itaamu at'am, kulisha chakula. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alipoingia katika mji wa Madina, mambo ya awali aliyoyatangaza kama anavyosema Abdullah ibn Salam radiyallahu ta'ala anhu, Mtume alipokuja, maneno ya kwanza niliyomsikia anayasema, anasema Abdullah ibn Salam, ayuha nnas at'imu at'am wasilu al-arham wafshu salam au afshu salam wasallu bil-layli wan-nasu niyam tadkhuluna al-jannata bisalam. Enyi watu, lisheni chakula, at'imu at'am, lisheni chakula, wasilu al-arham, na unganisheni udugu.
Waafshu salama, na salimianeni kwa wingi. Wasallu billaili wannasu niyam, na salini usiku watu wakiwa wamelala. Tadkhulu aljannata bisalam, mtaingia kwenye pepo ya Allah kwa amani. Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Kwa nini wanalisha watu chakula? Inna nakhafu min rabbina, ni kwa ajili ya kumwogopa Allah azza wa jalla na kuogopa malipo ya siku ya mwisho. Kwa hiyo analisha chakula kutafuta radhi za Allah azza wa jalla ili Allah awaokoe na adhabu ya moto. Ashahid ni kwamba wayutimuna ta'ama ala hubbi, hawa wanalisha chakula ile hali na wao wanaohitaji wa hicho chakula. Kwa hiyo aya hizi zinahimiza watu kupendeana mema na kuliwazana na mtu kumtanguliza mwenzake katika kumtakia kheri sawia na kheri anayoitakia nafsi yake. Wala hadithu fi hadha albabi kathiratun, na hadithi zilizopo katika mlango huu ni nyingi. Miongoni mwa hizo qala an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam faqala inni majhudun فأرسل إلى بعض نسائه فقالت والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. ثم أرسل إلى أخرى فقالت مثل ذلك، ثم قلنا كلهن مثل ذلك، لا والذي بعثك بالحق ما عندي إلا ماء. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم من يضيف هذا الليلة؟ فقال رجل من الأنصار أنا يا رسول الله. فانطلق به إلى رحله فقال لامرأته أكرمي ضيف رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وفي رواية قال لامرأته هل عندك شيء؟ فقالت لا إلا قوت صبياني. قال علليهم بشيء، وإذا أرادوا العشاء فنوميهم، وإذا دخل ضيفنا فأطفئ السراج وأريه أننا نأكل أو أننا نأكل. فقعدوا وأكل الضيف وبات طاويين. فلما أصبح غدا على النبي صلى الله عليه وآله وسلم فقال لقد عجب الله من صنيعكما بضيفكما الليلة. متفق عليه. حديث عظيم. حديث anayepokea الإمام البخاري na الإمام مسلم في صحيحيهما، inasimuliwa na Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema jaa rajulun ila an-nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kuna mtu alikuja kwa mtume alayhi salatu wasalam, mgeni amekuja kwa mtume. Faqal, akamwambia mtume alayhi salatu wasalam, inni majhudun, nimechoka yani sina kitu, hohe hae mweupe, njaa inanitafuna kila kona, asabani aljahd ashidda walmashaqqa. Fa arsala ila ba'd nisaihi, bwana mtume akatuma ujumbe kwa baadhi ya wakeze, anaulizia jamani, kuna chochote huko? Kuna mgeni hapa hali yake taaban. Faqalat, akasema huyo aliyetumiwa ujumbe katika wake wa mtume kuulizwa kuna chochote nyumbani, walladhi ba'athaka bilhaq ma indi illa ma'un, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, yani kwa jina la Allah, hapa hakuna isipokuwa maji. Na huyu si mgonjwa wa maji, huyu maji yatazidi kumtia kwenye matatizo. Thumma arsala ila ukhra, bwana mtume akatuma ujumbe kwa mke mwingine, faqalat mithla dhalik, naye akajibu kama alivyojibu huyu wa kwanza. Hatta qulna kulluhunna mithla dhalika, mpaka wote wakaleta majibu hayo hayo, la walladhi ba'athaka bilhaq ma indi illa ma'un, na hapa kwa yule aliyekutuma kwa haki, hapa nyumbani hakuna isipokuwa maji. Na hawa wanawake walikuwa wa kweli, sio kama wa kisasa unaweza kuambia hakuna kitu wakati kumejaa vitu. Hawa kweli ilikuwa hakuna kitu, na nyumba ya Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa inapitia katika vipindi hivyo mara nyingi, miezi miwili hapawashi moto, watu wanaishi kwa maji na tende. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, baada ya kuwa nyumbani kwake Mtume kakosa cha kumpa mgeni kwa haraka haraka, anao masahaba zake akawaambia, man yudhifu hadha al-lailata, kwa usiku wa leo ni nani ambaye atampokea huyu mgeni amkirimu nyumbani kwake?
Faqala rajulun min al-ansar, akasema mtu mmoja katika maansar, ana ya Rasul Allah, mimi nitamchukua mgeni huyu. Naye pia hakuwa yuko vizuri hivyo, lakini kaamua kujitoa muhanga, maana kumchukua mgeni wa Mtume alayhi salatu wassalam hakika ni khairi kubwa. Ana ya Rasul Allah, mimi nitamchukua mgeni. Fantalaqa bihi ila rahli, akamchukua akampeleka nyumbani kwake. Faqala limraatihi, akamwambia mkewe, akrimi dhaifa rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tumkirimu mgeni wa Mtume. Katika riwaya nyingine imekuja kwa mafafanuzi zaidi. Qala limraatihi, akasema kumwambia mkewe, hal indaki shay, kuna chochote kitu? Faqalat la, hakuna kitu baba, illa quta sibyani, kuna chakula cha watoto tu kidogo. Akasema kinatosha hicho cha watoto, leo watakula mgeni. Kwa hiyo cha kufanya, alilihim bishai, wapumbaze kwa kitu chochote, washughulishe, wasifikirie chakula. Wa idha aradu al-asha fanawimihim, wakidai chakula chao cha usiku wafanyie jambo walale, usiwape chakula, atakula mgeni. Wa idha dakhala dhaifuna, na mgeni atakapoingia, hapo watoto washalala, fa atfi siraja, zima taa. Dhahir ni kwamba kama vile mgeni alibaki nje ya nyumba, mwenye nyumba akaingia kuweka mazingira sawa. Wa idha dakhala dhaifuna, na mgeni wetu atakapoingia, fa atfi siraja, kazime kibatali au mshumaa. Wa arihi anna naakula, na muonyeshe mgeni kama vile na sisi tunakula. Faqa'adu, wakakaa. Wa akala dhaifu, mgeni akala kwa mpango ule ule, kimetengwa chakula, taa ikazimwa. Mwenye nyumba anamwambia mgeni wetu ule tu, mama watoto huko anaendelea kuwasha taa. Kumbe mama watoto ndiye aliyezima taa. Kwa hiyo mgeni akawa anakula akihisi na mwenyeji wake pia anakula, kumbe alikuwa anakula mwenyewe. Wa akala dhaifu, mgeni akala. Wabata tawiyaini, na hawa wawili mke na mume wakalala na njaa zao. Falamma asbaha, palipopambazuka, walipoamshwa salama, ghada ala nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakaenda kwa mtume alayhi salatu wassalam. Faqal, bwana mtume akasema kumwambia huyu sahaba wa Kiansar, laqad ajiba Allahu min sani'ikuma, hakika Allah amependezwa na kitendo chenu. Al-ithar, hii inaitwa nini? Al-ithar, ithar, ithar, yani unasamehe chako unampa mwenzako, hii ni ithar, kupendeleana khairi. Laqad ajiba Allahu min sani'ikuma, Allah amependezwa na kitendo chenu. Bidhaifikuma al-laila, jinsi mlivyomkirimu mgeni wenu usiku huu uliopita. Na maana haya maneno Allah amependezwa, bimaana ameipokea hiyo kheri na atakulipeni kwa hiyo kheri, sababu Allah anapofurahishwa au anapopendezwa na jambo, maanake hilo jambo amelikubali na atamlipa kheri aliyefanya hilo jambo. Huu ni mfano mmoja katika mifano mingi iliyotokea wakati wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, zama za masahaba, inayoonyesha jinsi gani masahaba wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam walikuwa wakarimu na jinsi gani walivyokuwa wanawapendelea ndugu zao khairi. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunajifunza katika hadithi ni istihbabu al-ithar ala an-nafs walau kana muhtajan, wa kadhalika ala al-iyal idha lam yadhurrahum. Kumpendelea mwingine juu ya nafsi yako, ikiwezekana hata familia yako, madamu tu hawatadhurika. Yani kulala njaa siku moja hamna shida, huyu mgeni atakula mlo mmoja tu, wacha leo watoto wakose, hawafi hawa. Mchana wamepiga makande, wako vizuri, hiki cha usiku tutawatafutia namna ya kulala, atakula mgeni. Kwa hiyo alithara ala nafs mustahab, wakadhalika ala aliyal, vile vile kumpendelea mwingine kheri ukainyima familia yako, madamu haitadhurika kwenye hilo, kwa sababu hakika familia ndio wa kwanza wa kuhudumiwa. Lakini kama unaona kwenye hili hawatadhurika, kuna mwingine ana mahitaji zaidi, unaweza kumtanguliza huyo mwingine, familia ikasubiri mchakato mwingine utakaofuata siku ya pili. Hadithi moja kwenye mlango huu kwa leo inatosha, insha Allah taala. Zilizosalia tutaendelea nazo kwenye majlisi ijayo. Tunamwomba Allah azza wa jalla tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.